Hello, leo tunadili na wazee wa Tigo. Maana laini zote zinatumika, laini zote ziko salama, zinatumika vizuri tu, lakini Tigo aisee, imekuwa laini hatarishi sana. Hii ni kwa sababu kwa upande mwingine sio laini inayokubalika. Okay, sasa iko hivi. Kwanza kabisa naomba please msisahau kusubscribe, kushare na kulike Bora Kuliko Yetu hii, kwa sababu hii ni yetu sote. Sababu mnapo subscribe kwa wingi ndio mnazidi kunitia moyo wa kuendelea kutoa mada nyingi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So please naomba subscribe. Okay, kikubwa nahitaji kuelezea madhara makuu ambayo yanatokana na kufanya mapenzi kinyume na maumbile, au tunaita mlango wa pili, yani kwa ufupi watu wanatumia Tigo. Kikubwa tunaposhiriki ile tendo, kwanza ujue, lazima ujue kwamba unaposhiriki tendo ni hiari yako, ni wewe unaamua, kwa sababu kila mtu ana maamuzi na mwili wake. Hii inaongelea sana sana upande wa wanawake. Leo naongelea sana sana wanawake. Lazima ujue kwamba ule ni mwili wako, unaufanya utakavyo. Hakikisha kama unashiriki kitu, isiwe kwa sababu tu mchumba ametaka au mume kasema anahitaji. Ukifanya kwa sababu ya mume kahitaji au kulinda ndoa au kufanya nini, utakuja kujuta baadaye. Lakini either of the way, either ufanye kwa sababu mume ametaka au umetaka mwenyewe, hii kitu ina madhara makubwa sana na sio sahihi. Na mimi kama Bwana Bora Kuliko siwezi kukushauri kufanya kitu, kwa sababu hii kitu imeanza kukemewa kwenye dini kwanza. Dini zetu wote, imani zote haziruhusu kitu. Umeona? Bado still kuna taboos, miiko ya kwenye familia na mababu zetu wanaelezea kitu kwa in a negative way. Lakini kumbuka kwamba ukiacha hicho tu, ukiacha masuala ya Tigo, tunapokuwa vyumbani huko na wapenzi wetu, watu wengi sana tunafanya vitu vingi ambavyo huenda hata haviruhusiwi kufanya kwenye mahusiano. Let's say wengine hata kunyonya uume hawaamini katika hilo, na wanalipinga sana. Lakini still kuna vitu tunafanya katika mahusiano na tuna enjoy and inabaki kuwa secret, inabaki kuwa siri ya wapenzi husika. Umeona? Lakini ukiacha hilo swala, ukiacha mambo yote ambayo watu wanafanya, hili swala limekuwa na matatizo makubwa sana. Hili swala linaleta hadha kubwa sana. Hili swala linaweza kuharibia hadi sifa ya maisha yako. Sasa kikubwa, ukiacha kuharibia sifa na vitu vingine, unatakiwa ujue wewe kama mtu ambaye unafanya kitendo, wewe unasimama upande gani? Unajichukuliaje wewe kama wewe? Heshima yako ikoje? Kwa nini unafanya? Na labda niulize uzoefu hivi, kwa mwanaume anafanya, wanaume wana sababu nyingi sana za kufanya hivi vitu according to utafiti. Wengine watu wanataka sehemu bora bana, wengine wanataka sababu nyingi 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 sana. Je, kwa mwanamke wanafanya kwa sababu wanaenjoy au wanafanya kwa ili wawaridhishe wanaume zao? Hiyo ni nadhani ni swali la kuuliza wataalamu. Mimi kama mimi siwezi kulijibu swali hilo, nitakuwa nadanganya kuhusu kweli. Sasa kikubwa ninachotaka kuelezea sasa ni madhara. Hii kitu ina madhara gani? Ni kwa nini watu wanaikemea? Negative impact yake kwako wewe na maisha yako ikoje? Umeona? Kwa hiyo mimi najiuliza sana kuhusu hilo swala. Hivyo wanawake wanaoshiriki ile, ni kweli kwa maana wana feel the same way wanaume wanaoshiriki wana feel au wananili au okay. Kwa hiyo basi kuna madhara mengi sana mtu anapata kwa kushiriki ili tendo la ndoa kinyume na maumbile. Umeona, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nahitaji tujifunze leo. Tukiacha, najua wengine humu labda mnashiriki hilo swala. Umeona, siwezi kusema niwaambie mstop au la, lakini naweza kuwashauri mambo gani ambayo yanaweza kuwapata mkiendelea kufanya kitu na ni jinsi gani kuepuka madhara. Ni kuacha tu, yani kwa ufupi ni kuacha, kwa sababu there is no way kwamba eti utaepuka madhara afu utaendelea kufanya.
Umeona, yaani ni ngumu sana. Sehemu kubwa ni kuacha. Okay, kuna madhara kama matano hivi ambayo mwanamke especially anaweza kuyapata kwa kushiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile. La kwanza kabisa, inaweza kusababishia mwanamke yule anayefanyiwa mchezo kupata matatizo makubwa wakati ya kujifungua. Hii inakuwa kwa sababu sphincter zile zinakuwa zimekufa. Umeona, sphincter ambazo zinazuia haja kutoka zinakuwa zimekufa, hazina nguvu. Kwa mwanamke anapojifungua inakuwa haja inatoka mfululizo bila kuacha, especially wakati anajitahidi kupush mtoto kutoka, kwa sababu the sphincter zimekufa, haja inatoka na anashindwa hata kumtoa mtoto vizuri. Hii inaweza kumsababishia hata kumshushia heshima yake kwa jumla na fedhea. Muda mwingine inashusha hata hadhi mbele za katika jamii, sio nzuri kwa kweli. Pili, inaweza kumuua mtoto kwa kiasi kikubwa sana. Mtoto ambaye anazaliwa na mtu namna hii ana uwezo mkubwa sana wa kupoteza maisha, kwa sababu misuli ambayo ya sphincter ambayo inakosa nguvu inamsababishia mama ashindwe kupush mtoto vizuri. Hivyo kuna kuwa rahisi sana wa mama kumbana mtoto wakati anazaliwa. Umeona, kwa sio ina impact sio kwako tu, hadi kwa mtoto unayemzaa. Umeona? Alafu pia umri unaposonga, kwenye namba 3 sasa, umri unaposonga, unapokati unapozidi kuwa mkubwa, mtu mzima, utu uzimani, yani unapofanya kitendo kwa muda mrefu na maanisha mtu unakuwa unashindwa kuzuia haja. Hata tu kipindi cha kujifungua kile ni kwa sababu unapush, lakini hichi sasa inakuwa katika hali ya kawaida, mtu anakuwa hawezi na kuzuia haja yake. Ndio utasikia mtu mara unasikia mwingine anaweka kibunzi, wengine anaweka pamba, wengine ili kuzuia, yani inakuwa hawezi kufanya ile kitu natural kwenye njia halisia, kwa inabidi atafute njia yote artificial kuzuia haja kutoka. Sasa sio safe, unakaa unanuka nini, something like that. Umeona? Alafu kitu cha nne, inaweza kusababishia saratani ya kule nyuma, cancer, inajulikana kama cancer of colon. Umeona? Inasababisha hii kitu, na nadhani mnaelewa how dangerous cancer ilivyo. Kwa kuepuka yote ni bora uache. Alafu namba 6, kuna inakuwa rahisi sana kupata ugonjwa wa UTI, kwa sababu kama unashiriki na mtu ambaye anakufanya nyuma, haimaanishi ya kufanya mbele. Unaweza kufanya nyuma kufanya mbele tena. Kwa hiyo uchafu unaingia kule mbele pia, unakuwa rahisi sana tena unapata UTI sugu, kwa sababu wadudu wanaingia kule. Kuna watu wanapelekwa mpaka hospitali, wengine wanakuta kama wameoza. Please, you have to stop this. Yani inatisha sana. Acha hii kitu jamani, acheni hii kitu, ina madhara makubwa sana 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 sana. Alafu kitu kingine kama ukigundua kwenye namba 6 sasa, hii ni extra tu, wanaume wengi wanakufanya hii kitu hawakuoi. Kama hujaolewa hawakuoi, na kwa possibility kubwa akakutangaza kwa watu, maana kwa hawana heshima, sababu mtu heshima anafanya kitu kama hicho. Kuna kama na kama umeolewa au unachepuka unafanya michezo nini, unajipunguzia heshima yako kwa kiasi kikubwa sana ndani na nje ya ndoa. Kwa mimi kama naikuelezea, mimi kama mwandishi wa BoraKuliko, mimi kama mwelezeaji wa swala ambaye nimekuletea mada na kushauri, ushauri hapo ni bure kabisa. Hii kitu ni heri uache kabisa, usitoe tako yule na kazi zake, una mbele kutamu sana, nani ajui? Tafuta way ya kufanya uriziki, lakini sio kwa kutoa tako, sio kwa kutoa tigo. Please usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kama kuna issue yoyote, una swali lolote juu ya hili, unahisi umekwama, unahitaji kuacha, labda una tabia hii unashindwa kuacha, please comment au inbox. Asanteni kwa muda wenu, asanteni sana.